Mtazamaji wa Ayoma Media, tupo mkoani Singida na tumekuja hapa tu kwa ajili ya jambo moja, kukuhabarisha na kukupa taarifa zote za kimichezo ambazo zitakwenda kujiri katika mkoa huu wa Singida. Singida tunafahamu kuna Wanyiramba na makabila mengine mbalimbali, lakini kesho itakuwa ni mechi nyingine Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Simba Sports akitupa karata yake ya 9 kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Singida wao, mchezo wa mwisho walitoka kumpiga goli 1-0 Polisi Tanzania, lakini kesho watakuwa hapa dhidi ya mnyama Simba ambaye tayari ametoka jijini Dar es Salaam na kuwasili katika mkoa huu wa Singida. Kama unavyoona Singida bana, kuna vitu vya tofauti. Nyuma yangu kuna mawe mengi sana yamejipanga jipanga hivi, na hayo tu ndo mandhari ya mkoa huu wa Singida. Lakini kwa sasa tupo ndani ya uwanja wa Liti Stadium, uwanja ambao utakwenda kuamua kesho nini kitakwenda kutokea hapa, ni Simba au Singida Big Stars ambao ni wenyeji katika uwanja huu ambao ni uwanja wao wa nyumbani, sehemu pekee ya kujidai. Nini kitafanyika hapa siku ya kesho? Ni mechi tu na dakika 90 za mwamuzi zitaamua. Meneja wa uwanja yeye amesema kwamba kila kitu kipo tayari, kila kitu kinakwenda shwari. Sasa hivi tu ni pitch inapata maji, ni pitch inapata ile kitu ambayo inatakiwa kupatiwa. Maji lazima yatumike kwenye nyasi hizi za asili. Lakini tunaona tu sasa hivi ni mazingira ya uwanja, lakini maandalizi kwa asilimia kadhaa tunafahamu tayari yamekamilika. Nyavu tayari zipo katika milingoti yote miwili, lakini pia nyasi tayari imeshapakwa chak. Hii yote ni kwa ajili tu ya kuelekea katika mchezo wa kesho. Na huu ndo uwanja ambao Simba wanakuja hapa. Mara ya mwisho Simba kucheza hapa uwanja ulikuwa unaitwa Namfua, lakini sasa hivi umebadilishwa jina ni CCM Liti Stadium. CCM Liti Stadium. Shika hiyo. Mara ya mwisho ulikuwa unaitwa Namfua Stadium, lakini sasa hivi ni CCM Liti Stadium. Simba watakuja hapa na sisi Ayoma Media tuko hapa kuhakikisha kwamba taarifa zote za mchezo huu unazipata. Majira saa 10 kamili jioni baadaye Simba atakuwa hapa akifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo hapo kesho. Yeye ndo mgeni katika mechi ya kesho, kwa hiyo lazima tu atafanya mazoezi katika uwanja huu kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kesho. Tayari kikosi kimewasili, lakini Singida wao kwa taarifa tu tulizonazo ni kwamba wapo Karatu, watamaliza mazoezi pale, lakini watarejea pia nyumbani ambapo ni Singida kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo wa kesho ili kila kitu kiende sawa. Hii ni hali tu ya uwanja. Leo ni tarehe 8. Kumbuka kesho tarehe 9 ndio mchezo wenyewe. Tunaangalia maandalizi ya uwanja huu kuelekea katika mchezo huo hapo kesho. Kumbuka Simba yeye yupo katika nafasi ya pili Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na Singida naye ana mastaa wake, pengine tutawashuhudia wakina Meddie Kagere, Serge Pascal Wawa hapa hapo kesho wakimenyana na Simba, timu ambayo waliichezea takriban misimu minne kwa mafanikio zaidi, wakishiriki klabu bingwa, shirikisho, wakichukua mataji pia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wao akiwa wametokea Azam FC, lakini Kagere akiwa ametokea Gor Mahia ya Kenya. Kesho watakutana na waajiri wao wa zamani Kagere pamoja na Serge Pascal Wawa. Nikukumbushe tu Kagere mechi yake ya mwisho na Polisi alitupia bao na akafanikisha kuipa ushindi wa alama 3 timu yake ya Singida Big Stars. Uwanja ndo huu, hakuna sehemu nyingine yote ambapo Simba watakwenda kucheza zaidi ya Liti Stadium, ndipo ambapo watakwenda kuzisaka alama 3 nyingine za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Jackie Kivoice anahakikisha kwamba unapata cuts nzuri, unapata video bora kabisa kutokea hapa Liti Stadium. Na hii ni hali ya uwanja kwa leo siku ya tarehe 8 na mandhari yote ya uwanja wa Liti. Kesho hapa pata chimbika, kesho zinatafuta alama 3 kwa kila mmoja. Ni Singida Big Stars mwenyeji au Simba Sports mgeni? Nani atakwenda kuondoka na alama 3? Ni jambo la kusubiri. Ukiwa hapo unaendelea kuitazama Ayoma Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili upate vitu bora kabisa. Tuko Singida, hakuna chochote kinachoharibika. Endelea kuitazama Ayoma Media. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Kivoice. Tunaripoti kutoka Liti Stadium Singida.